Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza, na mada ya leo inasema hivi kwamba ukianza kuona viumbe hivi aina 11, ukiviona kimwili au kiroho, ukaviona kwenye ndoto, maono, au ukaviona kawaida kiajabu ajabu, kwenye mazingira ya ajabu au ya kushangaza, jua wachawi wanakupangia haya. Huwa kuna kitu kinachoitwa uchawi wa viumbe. Ina maana kila mnyama, kila kiumbe kina ishara yake. Ndio maana tunaona kwenye kiti cha enzi kuna vichwa vya viumbe vinne. Kuna kichwa cha mwanadamu kikiwakilisha akili na hekima, lakini kuna kichwa cha simba kikiwakilisha ujasiri na ufalme wa milele wa Bwana Yesu. Kwa hiyo cha binadamu kinawakilisha ubinadamu wa Mungu. Ina maana Mungu yupo kwenye mfumo wa wanadamu na Yesu alipokuja alivaa mwili. Lakini simba inawakilisha yeye ni simba wa Yuda, ina maana ishara ya nguvu, mamlaka na utawala. Lakini kuna tai ikiwakilisha nini? Ikiwakilisha maono ya mbali, uwezo wa kuona mbali na kufika mbali, kitu ambacho kiko juu sana kuliko ufahamu wa kawaida wa mwanadamu. Lakini kichwa cha ndama au kichwa cha ng'ombe kikiwa inamaanisha Yesu Kristo ni mtumishi mwaminifu. Kwa hiyo ng'ombe akiwa anamaanisha mtumishi mwaminifu, ndio maana ng'ombe unamfuga, unachukua maziwa, lakini hujawahi kumpa hela yoyote na ni lazima atoe maziwa. Kwa hiyo inaonyesha ishara ya Yesu yuko tayari kutoa uhai wake, kutoa maisha yake kwa ajili ya watu wengine wapate faida, hata kama yeye anateseka na kuumia na kutothaminika. Ndio maana Yesu alidharaulika, hakutothaminika, alionekana kitu cha ajabu, lakini huyo huyo aliupenda ulimwengu, akaupa mwili wake na maisha yake ili watu wakombolewe. Ndio maana pia ukisoma Luka 13:32 anakuambia, akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Hii inatuonesha Yesu alichotuma wanafunzi wake au wale waliomletea taarifa za Herode aliyekuwa anamtafuta ili atake kumwangamiza. Lakini Yesu akatuma taarifa kwa Herode akamwambia aambiwe yeye mbweha. Sasa mbweha ni nini? Kwa maana ishara ya roho ya mbweha, roho ya mbweha ni roho ya uharibifu, roho ya uchoyo, roho ya ubinafsi. Kwa hiyo tunaposoma hivi viumbe, nitakutolea na roho zake ambazo lazima ujue. Unapokutana nacho kwenye ulimwengu wa mwili, ukakutana nacho kwa njia za ajabu ajabu, jua muda mwingine adui amelenga hicho kitu. Lakini unapoona kiroho pia, ya maana hichi kitu unachozungumza ndicho kinamaanisha kiroho. Kwa hiyo lazima umtafute Mungu, uombe rehema, uishi maisha masafi na matakatifu, uanze kumwamini Mungu, kusoma neno, kuomba sana na kubadilika ili uweze kushinda duniani. Kumbuka hapa duniani bila kumtafuta Mungu na kuimarika kiroho, ina maana utachezewa na kila kitu, lakini pia na uchawi wa viumbe utaweza kukudhuru na kukusumbua. Mnyama wa kwanza tunamwona chura. Chura ni roho ya uzembe, roho ya ulegevu na roho ya taratibu kwenye kile unachokifanya. Ndio maana chura anaenda taratibu, ina maana adui anakuwa analenga azembeeshe vile vitu vyako, asitishe, afanye vile vitu vyako visiwe na spidi ya mafanikio, au kama ni huduma yako iwe slow, kama ni kazi, ni biashara iwe slow, kama ni masomo yako usiweze kupata matokeo yale mazuri na ya haraka. Lakini roho ya kunguru au kunguru ukimwona, ina maana ni roho ya hofu, inakuwa inapachikwa kwenye maisha yako ili uogope, alafu uje ukose mbingu. Maana maandiko yanasema waoga na wasioamini na wenyewe pia wataenda jehanamu. Soma kitabu cha Ufunuo 21:8. Lakini nyoka, ukiona nyoka, hiyo ni roho ya uharibifu, roho ya udanganyifu.
Kama nyoka alivyomdanganya Adam na Hawa, lakini yule joka alivyotaka kumwangamiza mtoto Yesu alipokuwa amezaliwa na Bikira Maria. Lakini nne ni jongoo au kinyonga, ni roho ya kutaka kukosesha spidi mafanikio yako, roho ya kinyonga. Sasa kinyonga na chura vinaelekeana, lakini afadhali chura kidogo. Lakini sasa kinyonga kabisa ni kufanya kile unachokifanya au ukiona jongoo, ina maana kadri inavyoenda taratibu, au jongoo anavyojikunja na ile biashara yako au huduma yako ijikunje, isiweze kunini, isiweze kunyoka wala kwenda kwenye mpangilio. Lakini kinyonga iweze kubadilika badilika, mara upate mara usipate, au muda mwingine ujikute unapata vita ya aina nyingi nyingi kwenye biashara yako. Lakini pia asilimia kubwa pia ushangae nini kinatokea. Ina maana ule uslow, ule vitu kwenda taratibu sana, ina maana vianze kukusumbua. Shangaa unaanza unafungua ni biashara, shangaa biashara haitoki sana. Shangaa una huduma lakini inaenda taratibu, yani kuja kukua sio rahisi. Lakini sita, mbwa. Ukiona mbwa ina maana ni roho ya zinaa, roho ya adui wa karibu, roho ya wachawi wanaolenga kudhuru maisha yako, lakini watu wa karibu. Paka ni roho za kichawi zisizokata tamaa, zinazolenga kuona mpaka unaanguka. Maana paka unaweza kumpiga hadi uone kama umemuua, lakini ana roho saba, huwa hafi kirahisi. Kwa hiyo ni adui ambao wamejipanga kutokuja kukata tamaa juu ya maisha yako. Kwa hiyo lazima ujipange na uwe tayari kutengeneza msingi wa imani na kutogopa. Lakini nane, mjusi. Mjusi ni roho za uchunguzi na upelelezi, ni kama CIA au FBI, au ni kama askari wapelelezi ambao wanawekwa ndani ya nyumba yako kufuatilia kila mienendo ya maisha yako, kusikiliza kile unachokiongea, unachozizungumza. Ndio maana lazima uwe makini na mijusi na vile viumbe vinavyokaaga ndani ya nyumba yako kiroho, ukiona kiroho lakini na kimwili. Lakini tisa, unapoona panya. Panya ni ishara ya hasara na magonjwa. Panya anaeneza ugonjwa wa tauni, lakini pia ni ishara ya hasara anapoingia kwenye biashara yako au kwenye nguo zako au kwenye kitu chochote kizuri, yeye haangalii, ni kuchinjilia mbali. Kwa hizo zote inakuwa ni roho za umaskini za kutaka kufilisi, lazima zishindwe kwa jina la Yesu. Lakini 10 ni unapoona siafu. Siafu ni roho ya maumivu, roho ya mateso, na maana ni roho ambazo unaona ni watu wadogo au vitu vichache kama vina nini, lakini vinafanya kazi kwa ushirikiano ili vikudhuru na kukuangusha na kukuletea maumivu. Labda ni maumivu kwenye ndoa, maumivu kwenye maisha, labda ni maumivu kwenye kazi. Unashangaa bosi wanaanza kuumiza, au wafanyakazi wenzako, au ni kwenye huduma unakuta waumini wanakuumiza, hata viongozi wenzako au watu wenzako wanakuumiza. Hizo zote zinakuwa ni roho za siafu. Sasa mwisho kabisa ni 11, roho ya mbweha. Mbweha nimeshaizungumzia mwanzo kabisa pale Yesu alipomwambia yule mtu akamwambia, nenda umwambie huyo mbweha kwamba leo nafanya kazi kwa siku 3, baada ya hapo nakamilika. Sasa hizo zote au haya yote tunayasoma ili weje? Roho ya unabii inaanza pamoja na kugundua ishara za mwilini, ishara za viumbe, ishara za mambo mengi yanayoweza kuendelea kimwili, kiroho, lakini na kihisia na kimtazamo na kimaisha. Hekima ya Mungu ni macho, ni taa ya kutujulisha yote tusiyoyajua kiroho na kimwili. Mungu ametupa neema ya kuelewa haya, tuzidi kuyafuatilia, kumtafuta Mungu, kuacha uovu, ili Mungu atustiri bandani siku ya mabaya na adui asiwe na mamlaka juu ya maisha yetu. Nawapenda sana. God bless you. Be shining star in Jesus mighty name. Amen.